Maisha ya ukweli usije ukafeli maisha. Vipi hapa mwanangu? Hapa shega tu, vipi kwani? Safi bwana, wewe ndo Mr. Kebo? Yeah, mi ndo Mr. Kebo, mmiliki mkubwa wa studio hapa mjini ambayo inafahamika. Studio yangu mi inafahamika sana na kwa majina wananiita Mr. Kebo. Vipi kijana, kuna tatizo ama kuna jambo unataka tuzungumze? Mimi naitwa Dogosila. Alikopo nipo na mwenzangu ndo tunapita hapo tukakuona, ila amenielekeza kwamba wewe ndo unamiliki studio kubwa hapa mjini, ila ilikuwa tunataka turekodi nyimbo yetu. Kwa hiyo ningependa unisikilize kidogo kwa vitu ambavyo nitaongea hapa. Haina shida kijana, ninakusikiliza. Je, ulitaka tuongee nini labda? Sisi bwana alikuwa tuna nyimbo yetu tunataka turekodi. Sema sasa alikuwa yani nyimbo yetu ni nzuri tu vizuri. Sema sasa mchawi alikuwa hela hatuna ya kurekodia nyimbo. Kwa hiyo nimekukuta hapa ni kama bahati tu nataka nikuelezee. Ni kwamba sisi hapa hatuna hela ya kurekodia, ilikuwa tunataka tufanye hii ngoma, ikishatoka baadaye sisi tutakulipa. Maana tunaamini kabisa hii ngoma yetu ni nzuri. Kwa hiyo ngoma ndo ombi langu hilo hapo. Ni mwanangu, yani mwanangu huwezi amini nimekaa hapa na kusikiliza nikajua unaongea jambo la msingi, kumbe unataka kuongea ushubwada kama huo, si utumbo kabisa unaniongelea mimi hapa. Sasa umemwona nani ambaye anarekodi ngoma bila hana hela hata shilingi? Wewe mimi najua unataka kurekodi ngoma gani ambayo itakuja kuiti hapa. Ni ngoma gani ambayo unataka kurekodi ambayo litaiti wewe? Au tunataka tuleteane ujinga katika kazi zetu, tunataka kuchezea kazi zetu. Unajua hapa unaongea na mtu mkubwa, lakini hata mimi najua hivyo blaza, ndio maana nikakwambia. Kwa hiyo hapo ni jambo la mimi la kunisikiliza tu, ndio maana mimi nikakwambia. Hata mimi najua kwamba ni ofisi yako ni kubwa, hilo mimi nalielewa, ndio maana mimi nikaja hapa ili mradi tuongee, ili mradi unisikilize jinsi ninavyotaka. Au nataka paka nitumie bangi nilizovuta ili tuonekane tumevurugwa katika himaya hii. Mimi nimeongea kiupole tu, kwa hiyo usitake paka nivuke mipaka nije nikuwashe mikofi hapo mida hii. Dogo, sasa kuona kuelekea unataka kupandisha mizimu ya Kisambaa. Yaani hapa mimi mwenyewe nimevuruga vibaya mno. Kwa hiyo usinione kisa nimekaa hapa, nimekaa kinyume basi ukaniona utakuja kuniingilia jinsi utakavyo. Mimi mwenyewe nimevuruga tena. Kama ni bangi mimi mwenyewe navuta vibaya mno. Kwa hiyo usitaki nitumie kauli ya kukufuata hapo na kuanza kukuweka mikofi. Maana mimi mwenyewe nimevuruga tena. Yaani kwa hiyo unataka kusema kwamba tupigane au nimesikia vibaya? Yaani kwa hiyo kukuongelea kiupole kisa studio yako kurekodi ngoma, basi unataka tupandishe mizuka ambayo si hapa. Mimi mzee nimeshavuta bangi zangu. Kwa hiyo kama unataka tuonyeshane baba, mimi mwenyewe pia niko tayari vile vile. Kwa hiyo usitake mpaka tufike mbali, mimi nimekuja hapa kwa niaba nzuri tu. Kwa hiyo usitake mpaka nitumie busara nyingine au nitumie kitu tofauti na hichi ninachotumia. Hihihi, yaani dogo, sasa kunakoelekea huku ni mimi na kukufuata hapo na kukuwasha makofi, maana umenikuta mimi nimetulia tu hapa. Kwa hiyo usitake tuharibiane mudi kabisa, ama usitake nitoe sauti ya jaiva, usitake niamshe vilivyolala kwa mida hii, niache nimetulia. Kwa hiyo usitake niamshe vilivyolala, ama nikufuate hapo ni maana naona tunataniana, tutachukuliana kinyonge siku hizi ama vipi? Mimi unanijua Tonton kitambo, mimi nimeshapitia mambo mafunzo mengi, nishapitia kwenye majeshi mengi mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo usinione nimekaa kizembe kizembe do. Ila blaza namuona kama anadhamiria kweli, anaweza akanitotoa, maana sielewi mwenyewe hapa naongea, lakini mavi yako kwenye nanili kwenye chupi, yani nisija nikadondosha kitu hapa cha ncha kali alafu yakawa mengine. Blaza, kwa hiyo kama haitowezekana Basi mimi naomba niondoke, maana yanaweza yakawa mengine hapa. Kwa hiyo mimi naona nisifike mbali sana. Kama umekataa basi mimi niweze kujichenga. Yaani hapo dogo ndo umeongea, maana naweza nikageuka zombi sasa hivi na nikaanza kunyonya damu yako. Kwa hiyo ni bora ukajichenga mida hii, maana mimi mwenyewe nimevurugwa kitambo. Kuja hapo na kukurukia na kukung'ata au kukuharasi mikofi ni jambo la dakika moja tu. Kwa hiyo ningekuomba dakika hii upotee kabla sijakuvulia nguo au sijakupiga mikofi, maana nimevurugwa mimi hapa. Kwa hiyo ningeomba uchomoke mida hii hapa, utoke mbio. Ili jamaa linazamilia kweli, linaweza likanipiga makofi mida hii hapa. Kwa hiyo cha msingi mimi ni bora niondoke zangu tu. Naweza nikanipiga makofi hoja hapa nikaongea na Mr. Nana. Jua kunapataje studio nyingine tuweze kurekodi ngoma. Sasa hapo brother, mimi nimekuelewa bana. Kwa hiyo ningeomba ngoja mimi nijichenge tu. Maana kwa unavyoonekana wewe elekea ni zombie kweli. So unaweza ukageuka wewe ni zombie. Kwa hiyo ni bora mimi nikajichenga tu mida hii. Maana mimi mwenyewe pia ni nanili. Nataka kuongea au basi tu. Yaani dogo anavyozidi kukaa kando kichwa kinazidi kuniwasha. Kwa hiyo ningependa utomoke, yaani uchomoke mida hii. Ningependa uondoke. Yaani kabla sijachukua maamuzi ya kukufyatua hata bastola, maana hapa mwenyewe pia ninayo bastola. Au nikageuka tuseme wewe ni wa kupiga makofi tu, mtoto mdogo kama wewe unisumbui mimi. Kwa hiyo ni bora ukimbie sasa hivi uondoke. Usitaki nipandishe, nimekwambia mashetani ya kikwetu huko Kisambaa, usitaki nipandishe. Kwa hiyo ni bora kwa usalama wako uondoke mida hii, yaani ujichenge kabla sijakupiga hata ngumi. Mimi najichenge ngoja nikuonyeshe vitu kidogo ujue kama mimi naweza kucheza. Kwa hiyo ni mambo kama hayo tunaweza nikakupa stili ambazo utakazo wewe. Kwa hiyo mimi nikirekodi ngoma zangu kama hivi, naweza kukuchezea, ninaweza kukuchezea, ninaweza kuimba vizuri tu. Kwa hiyo ninaamini kwa kitu nilichokuonyesha hapa ni lazima utanitafuta tu. Hiyo ni lazima na lazima utanitafuta. Kwa sababu mimi najua mimi naitwa kwa jina Dogo Sila. Kwa hiyo ukiulizia mtaani huko nanijua, maana nawaambia sana kwa ngoma zangu nazitoa vizuri. Kwa hiyo mimi sina budi, kwa sababu umeniambia niondoke, inabidi mimi nijichenge mida hii hapa. Go njia ile kule, wewe ungechomoka zako. Kwa sasa hapa ungeniacha nitulie kwanza, maana nilishapandisha mizuka ya kikwetu. Kwa hiyo ni bora ukachimba na ukaondoka sasa hivi, sitaki tena mazungumzo na wewe. Haina shida Mr. Kebo, sisi ni people, tutakutana, ila wewe ni fakini wewe. Sijapata kuona mtu wa ajabu kama wewe. Kwani umenisikia hapo?
Dogo, dogo, ondoka, nimekwambia chimba. Unataka nitumie sheria gani yani? Nitumie kitu gani ili mradi unielewe? Nazungumza na wewe kiupole, kiustaarabu kabisa. Chimba dogo.
Inaendelea ep3.